Jina langu ni Sam Amani. Naam, tuanze na taarifa kwamba chama cha Azimio kimeibua wasiwasi kufuatia kuongezeka kwa visa vya ufisadi katika idara mbalimbali za serikali. Kwa mujibu wa Azimio, ufisadi umelemaza ukuaji wa uchumi wa taifa na maendeleo. Wakirejelea sakata usambazaji wa mbolea ghushi kwa wakulima, wabunge wa Azimio wakiongozwa na kiongozi wa wachache Opiyo Wandayi wanasema kwamba sakata hiyo imeonyesha wazi kwamba serikali imewafeli Wakenya. Wakati huo pia Azimio imekashifu serikali kutokana na kupanda kwa gharama maisha, huku pia wakidai kwamba serikali imeendelea kupuuza ahadi zake ilizowapa Wakenya wakati wa kampeni.
Has come down. Kenyans are still struggling to put food on the table, pay school fees, access healthcare, pay house rent, and even bus fare. Kenyans are indeed worse off today than they were at this time last year and the year before. The PG therefore calls on the government to embark on steps that will drastically lower the cost of basic goods. Kenya Kwanza promised that unga would come down to Kenya shillings 100 or less per kilogram. Immediately the regime assumed power. We need that promise fulfilled. On nearly all these issues, the meeting came to the sad conclusion that as a country, we are dealing with an unprecedented cases or case of corruption in government and state capture by people in and out of
Kwingineko, wauguzi kwenye kaunti ya Busia waliandamana.